Bana, mambo vipi? Kama kawa ni wakati mwingine tena, karibu sana. Bana, leo nataka nikukutanishe na huyu jamaa anaitwa Selak, ambapo anatajwa kama mtu mwenye bahati zaidi duniani, ambapo aliweza kusalimika katika ajali nyingi ambazo ziliwahi kumtokea. Jina lake kamili anaitwa Frane Selak. Mwaka 1962 alikuwa akisafiri kwa njia ya treni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Treni hiyo bana ilipata ajali wakati ilipokuwa ikipita juu ya daraja lililokuwa likipita chini ya maji. Treni hiyo iliacha njia na kutumbukia kwenye mto, ambapo mto huo ulikuwa na barafu kali sana. Ajali hiyo iliua abiria 17, lakini Selak aliogelea na kutoka nje ya mto huo huku akiwa ameumia mkono pamoja na baridi kali lililokuwa limezidi mwili wake. Mwaka uliofuata, ikiwa ni mara yake ya kwanza kupanda ndege, alikaa karibu kabisa na mlango uliokuwa haufanyi kazi, na ghafla tu ulifunguka na upepo ukamtupa nje ya ndege hiyo. Unaweza ukaona mshikaji ni bahati mbaya kiasi gani ambazo zilikuwa zikimfuata, ni kama mkosi fulani hivi. Na baada ya kurushwa nje ya ndege ilitajwa kama mwisho wake, yani angefariki. Lakini cha kushangaza zaidi, alidondoka katika nyasi nyingi sana na kumfanya asiumie kabisa. Kwa hiyo alisalimika kwa mara nyingine tena. Miaka kadhaa baadaye, Selak alisalimika kwenye ajali ya basi iliyohama njia kwenye daraja na kudondokea kwenye mto. Aliwahi kuhusishwa pia kwenye mlipuko wa magari mawili ambapo pia alisalimika. Ukiachana na hivyo, aliwahi kugongwa na basi alipokuwa akivuka barabara, lakini alisalimika tena kwa mara nyingine. Ukiachana na hayo yote, mwaka 2003 Selak alishinda bahati nasibu ya dola milioni 1 ambazo ni sawa na bilioni 2 na milioni 710. Sasa kwa wakati huo mwaka 2003 dola milioni 1 ya Kimarekani ilikuwa ni sawa na dola milioni 1 na milioni 700 ya sasa, ambapo kibongobongo ni sawasawa na bilioni 4 na milioni 607 za Kitanzania. Kwa hiyo unaweza kuona zilikuwa ni pesa nyingi sana. Baada ya kuandamwa sana na mikosi hiyo, alikuja akapata bahati nasibu ya kushinda pesa nyingi sana jamaa huyu. Tuwekea maoni yako kwenye comment. Umewahi kushuhudia mtu ambaye alikuwa akifuatwa na mikosi kama hii lakini bado aliibuka kuishinda akiwa kama mtu mwenye bahati? Tuwekee kama umewahi kusikia story yoyote kuhusiana na hiki. Bana, hizi ni story za 7. Mimi naitwa Brands TZ, mpaka wakati mwingine.